Jana klabu ya Dar es Salaam Young Africa imekuwa na mwanzo mzuri katika Kombe la Mapinduzi kwa kuitungua Jamhuri mabao 5-0. Mabao ya Dar es Salaam Young Africa yalipachikwa kimiani na Crispin Ngushi aliyepachika mabao mawili, Clement Mzize alipachika bao moja, Skud Makudubela naye pia aliingia kambani mara moja, huku Kibwana Shomari naye akiingia kambani mara moja na kutengeneza jumla ya mabao 5-0. Katika mchezo huo tuliona rotation kubwa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Ni waliopewa nafasi ni wale miamba waliokosa nafasi upande wa ligi kuu, na huku tukiona vijana wa klabu hiyo, hapa nawazungumzia under 20, wakipata nafasi na kukichafua aswa katika uwanja wa Amani Abedi Karume. Pia katika mchezo huo kulikuwa na surprise, kwani Dar es Salaam Young Africa walimtambulisha mshambuliaji wao mpya aliyewahi kuwa mshambuliaji wa Simba Sport Club pamoja na Benchim United ya Ghana. Hapa si mwingine, hapa namzungumzia mshambuliaji Augustine Okrah aliyekula kandarasi katika viunga hivyo vya Jangwani mpaka mwaka 2025. Ni moja ya michezo iliyofana kweli, kwani Crispin Ngushi unaweza ukamfanisha na Cristiano Ronaldo yule wa UEFA kwa staili alivyokuwa akicheza na aina ya mabao aliyokuwa akiyapachika katika mchezo huo. Ni wazi Jamhuri walizidiwa kila idara na kumfanya kila mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa atayepewa nafasi kuitumia ipasavyo katika mchezo huo. Moja ya vitu vilivyokuwa vya kuvutia kweli ni staili ya uchezaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa, kwani mpira ulitulizwa chini, hakukuwa cha Aziz Ki, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, Aucho wala Djigui Diarra, ila wale waliopewa nafasi katika mchezo huo na wao waliitumia nafasi hiyo vema, na hakuna mtu aliyemisi uwepo wa mchezaji yeyote. Crispin Ngushi aliyekuwa mwiba katika mchezo huu na aliibuka mchezaji bora wa mashindano na kujinyakulia pesa taslim 500,000. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.